Dereva wetu mmoja ameweza kuumizwa,
Sijui kama ni risasi.
hatujui kama ni risasi, lakini ni kifaa ambacho kiliweza kutupwa na maaskari wa polisi. Driver ameweza kuumizwa kweli kweli. Mmoja wa madriver wetu ameweza kuumizwa na kifaa ambacho kimerushwa na askari polisi. Hatujui kama ni risasi au ni nini haswa wamerusha, lakini ameweza kuumia, na ndio huyo unaona anavuja damu. Kumbuka tuko Kiguchwa, ambayo iko upande wa
Oh,
Tigania East constituency.
umetoka?
Ni mambo ambayo
Driver amepigwa, hatujui amepigwa na nini.
ya kustaajabisha sana, ni mambo ambayo yana huzuni mwingi sana. Unaona driver ameweza kuumia, hatujui ni kifaa gani ambacho au askari wa polisi wameweza kurusha na driver akaumia. Ni mambo ya ajabu haya. Na mkutano ni mkutano wa amani. Bishop Kawira Mwangaza amekuwa akiendelesha mikutano yake ya Operation Okolea tangu kabla hawe woman rep. Alikuwa kama bishop wa kanisa la Baita Family Fellowship akiendelesha mikutano yake ya Operation Okolea kana Kameru, ila kuanzia Jumapili iliyopita na Jumapili hii ya leo ndio sisi kama washirika wa Baita Family Fellowship tumeanza kushuhudia matukio ya kiajabu ajabu, ambapo mikutano ya Governor Kawira Mwangaza inavamiwa na maaskari ambao wametumwa na wanasiasa, viongozi wa siasa ndio wanawatumia au maaskari ambao wamekuwa wakiharibu mikutano ya Bishop Governor Kawira Mwangaza.
Wanasiasa wanatumia wanasiasa.
Ni jambo la kuhusuni sana. Hivi jana leo, hivi jana ndio Deputy President Kindiki alikuwa ameongea mambo ya political tolerance and intolerance, akisema hati hawatakubali mtu yoyote alete fujo. Lakini mbona sasa maskari ndio wanaleta fujo kwa mikutano ya kanisa, mikutano ya amani? Mkutano wa kwanza ulikuwa last Sunday na sasa huu ni mkutano wa pili.